Mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, natumaini u mzima wa afya, lakini pia kama u mdhaifu kidogo kidogo wa mwili, hizo changamoto za kimaisha, basi nakupa pole, ila Mwenyezi Mungu hakufanyia wepesi. Asante. Tumekutana tena kwenye kipindi chako pendwa cha Maisha na Maendeleo ambacho kinaendeshwa nami mtangazaji wako niite L William, na nyuma ya kamera tupo naye Heri. Asante.
Bienve TV.
Lakini pia tupo naye mgeni ambaye amekuja kutembelea maskani yetu, na kwa sasa nipo kwenye shule la sekondari Amitie. Utakwenda kumsikia kwa majina yake mwenyewe na kazi ipi anayoifanya katika shule la sekondari Amitie. Karibu mgeni wetu.
Asante. Kwa majina naitwa Iobya Roger Matias. Mimi ni mwalimu hapa Amitie katika darasa la INS ambalo darasa hilo watu wengi hupenda kuliita matablet. Kwa hiyo natumai asante.
Ya mtazamaji wa Bienve TV, nafikiri umekwenda kumsikia mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ametembelea maskani ya Bienve TV, na nafikiri kwa kazi anayoifanya umekwenda kuelewa kwa tafsiri yake kwamba anafanya kazi kwenye tablet. Twende kazi. Mwalimu, tablet kwa inahusisha wanafunzi au inahusisha jamii nzima ya wakimbizi wa Nyarugusu?
Yes. Okay, asante. Matableti au darasa la tablet ni darasa ambalo linapatikana katika baadhi ya shule hapa kambini, na hayo madarasa yanahusisha wanafunzi na walimu pia hata na jamii yote tunaihudumia. Kwa hiyo kwa wanafunzi nipende kusema kwamba inahusisha wanafunzi kwa maana ipo shuleni, wanafunzi wanajifunza kupitia njia za kiteknolojia. Pia hata na walimu wanaandaa masomo yao kupitia darasa husika, wanakuja kufundisha pia na wanafunzi mle. Na jamii inanufaika kulingana na kuja kufanya research mbalimbali, kuchaji mambo yao, hususan vyuma kama simu, vifaa kama simu, kama kompyuta na kadhalika. Kwa hiyo naweza nikasema ndo hivyo.
Jamii kama jamii inakuja kufanya kazi, lakini hususan sana wanafunzi.
Ya wanafunzi kama nilivyokwisha kuongea awali, ni lengo kubwa la NSA inasapoti sana wanafunzi. Nimeongea awali kwa kusema kwamba madarasa haya yanapatikana katika shule mbalimbali ikiwemo Amitie, kuna Rehema, kuna Fraternite Hodari, Amani, kwa hiyo Lycée. Kwa hiyo ndio shule ambazo zinapatikana madarasa haya ya INS. Lakini kwa utaratibu darasa hili asilimia nyingi linahudumia sana wanafunzi kuliko hata jamii, nikiri hivi, kwa maana linakuja hapa hususan kuja kusapoti walimu kufundisha wanafunzi kupitia njia za kiteknolojia.
Vipi kazi hii ulianza toka lini?
Kazi hii takriban hivi na miaka 2.5 nafanya hii kazi.
Una miaka 2.5 toka unafanya kazi. Je, una ajira nyingine inayokuingizia kipato au ni hii kazi tu ya hii darasa la tablet?
Hapana, sina ajira nyingine tofauti na hii.
Una ajira nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo kidogo kwa angalau unaipata inakuridhisha na familia au?
Ndio, naweza nikasema hivyo, angalau unayopata inaniridhisha mimi pamoja na familia yangu.
Yep. Vipi kwa wanafunzi wanaokuja kujifunza hiyo kazi ya tablet, wanajifunza kama ipasavyo au?
Ndio, wanafunzi wanakuja kujifunza kama ipasavyo, lakini sio wengi. Unajua mwitikio wa wanafunzi ni mchache sana, kwa hiyo tunawapataga ni wachache sana hivyo, lakini waga tunajitahidi kuwahamasisha hao wanafunzi wengine ambao mara nyingi waga hawahudhurii humu, ili wao wanakuja kunufaika na hii kazi ambayo tunayofanya, kwa maana hili darasa lipo hapa kwa ajili yao.
Yeah. Na vipi kuhusiana na labda kuona kwamba hiyo changamoto mshaipata ya wanafunzi kutokuhudhuria vizuri katika kujifunza hizo na hiyo nani ya tablet, vipi kuhusiana na wazazi, mshawahi kuwashirikisha wazazi kwa kutaka kuwaambia kwamba wahamasishe pia watoto wao ili kujifunza kazi hii?
Ndio, kwa wazazi mara nyingi hapa shuleni waga tuna vikao na wazazi, hivyo basi siwezi nikasema ndo kila kikao waga tunawaambia hivyo ama kuhamasisha wazazi wao wanawaambia watoto wao waje washiriki katika darasa hili letu, lakini mara nyingine waga tunawaambia. Na hata hivyo walimu wakuu au walimu ndo wahamasishaji wakuu wa kuhamasisha wanafunzi wao kuja kujifunza kupitia njia za kiteknolojia.
Yeah. Na vipi kuhusiana na kunaweza kukawa changamoto ambazo mnaweza kukumbana nazo au ambazo mnakumbana nazo katika ufanyaji kazi wa tablet?
Ndio, changamoto zipo sana mpenzi mtangazaji, changamoto zipo na haziwezi zikakosa, kwa maana katika kazi yetu hii ina changamoto ya upotevu. Yaani pakitokea upotevu, yani kiasi kwamba wewe ambaye umeajiriwa humu ama vile kama mwalimu wa humo unakuwa una changamoto kubwa na inakupelekea mpaka hata kwenda kufungwa ikiwa hujajieleza vizuri namna vifaa ama kitu chochote cha humo ndani kilivyopotea. Ndo changamoto kubwa ambayo tulionayo hiyo.
Yeah, na kuhusiana pia na ulinzi, maana palipo vifaa kama hivyo hapakosi mlinzi waku ambaye anaichunga hivyo vifaa. Kwa hiyo vitu mpaka vifikie kupotea yahusiana na kutokuwa na mlinzi au nyinyi kwa nyinyi mnaofanya kazi ndio ambao labda kuna watu ambao wana moyo kama wao wa kutokuvumilia wa kugusagusa vitu mpaka vitu vinafikia kupotea.
Ya, amna mtangazaji, naweza nikakanusha hicho. Kwa sisi tunajiamini na siamini kama kuna baadhi yetu mtu ambaye ana roho ya kugusa ama ni mwizi kwa lugha ambayo inaeleweka katika humo ndani. Hapana, unajua tu palipo na vifaa ama kitu chochote pana upotevu, na endapo kikipotea, labda kimepotea kwa mtu mwingine kuiba na mtu mwingine kuiba bila wewe mwenyewe kujua. Na kuhusiana na ulinzi, ulinzi upo kwa maana baada ya kumaliza kazi saa 11 na dakika 45 tunahakikisha tunafunga kazi kwa kufunga ofisi yetu, inafungwa kama zinavyofungwa ofisi zingine, na mlinzi anayebaki ama walinzi wanabaki kulinda shule nzima. Walinzi wapo na wanalinda shule nzima.
Yeah. Kazi hii mnaianza kuanzia saa ngapi na mnafunga saa ngapi?
Kazi tunaanza saa 2 kamili na tunafunga saa 11:45 jioni.
Yeah, labda vipi kwa upande wa mke wako, maana ndani ya nyumba kuna wanawake ambao wanataka kila muda wao wanamuona mpenzi wake au mume wake akiwa hapo. Vipi kuhusiana na mke wako, hakuna changamoto yoyote ambayo ishawahi kutokea kuhusiana upande wa ndoa na kazi unayoifanya? Maana masaa ni mengi unayokuja kufanya kazini au?
Sawa mtangazaji, lakini nitasema hilo ni private, ni swali ambalo lipo private kwangu, sitolijibu public hivi katika media zenu hizi, lakini nitaliweka mimi mwenyewe ama tutaulizana baadaye baada ya hapa.
Yeah. Lakini pia nafikiri palipo na kazi yoyote lazima pawe na mafanikio. Ni mafanikio yapi ambayo umeshawahi kuyapata toka mwanze kufungua darasa ile la tablet na mpaka sasa?
Asante sana, mafanikio ni mengi sana. Hususan kazi hii ni kazi ya kiteknolojia ambayo kila mtu anahitaji aifanye, kwa maana ulimwengu tunaoenda ni ulimwengu kiasi kwamba ni ulimwengu wa kiteknolojia. Kwa hiyo kazi hii mimi kwanza, kwangu mimi nanufaika kwanza na kujua vifaa vya kiteknolojia, kuvitumia vizuri na kuvijua vizuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo nayapata na ambayo yatanisaidia katika mbele ya safari yangu. Kwa hiyo na mafanikio mengine naweza nikasema ndo yani hicho kidogo kidogo tunachokipata kwa kila siku, Mungu anasaidia hakika.
Mpenzi mtazamaji wa Bienvetivi, nafikiri umekwenda kuyasikia mengi kutoka kwake mwalimu ambaye anafanya kazi kwenye darasa la tablet, hususan zaidi sana ni kwa ajili ya wanafunzi na walimu zaidi sana. Nimesikia mengi kutoka kwake mwalimu ambaye Anatoa elimu kwenye shule la tablet hapa shule la sekondari Amitie, na nafikiri umekwenda kuyapata mengi kutoka kwake. Na pia ni siku chache sana kipindi chetu cha maisha na maendeleo kinataka kukaribia kufika tamata ya kwake. Lakini pia kabla ya kufika tamata ya kwake, tunaomba mwalimu huo apate kutoa neno la mwisho kama ushauri kwa walengwa wake. Sijui mwalimu unaweza kutoa ushauri upi kwa walengwa wako ambao wana nani sana hizo nani fani ya tablet?
Okay, asante. Ushauri ambao naweza nikatoa kwa wanafunzi na kwa walimu na jamii pia ni kwamba huduma hizi zinatolewa ni bure, na darasa hili linasapotiwa na shirika la IRC na shirika la IRC kwa kushirikiana na UNHCR. Kwa hiyo kwa wanafunzi, ushauri wangu tu kwao mkubwa ni kuja kujisomea humu. Darasa alilipishi mtu, anakuja yeye mwenyewe, anakuja kuuliza maswali, maana intaneti ipo, anauliza maswali na atapata majibu. Kwa walimu pia nawaomba tu wajiendeleze kupitia kujifunza ama kufundisha kupitia darasa hili letu, kwa maana masomo si mpaka chaki tu. Upenda sana kuwaambia walimu hivi, masomo ama kufundisha si mpaka chaki. Madarasa tutakayoyapata ama kwa miaka inayokuja na tunavyoenda hata Marekani, siamini kama utapewa chaki kufundisha wanafunzi, lakini ni madarasa kama haya hivi ya tablet na kutumia projector ndo yatakuwa yani madarasa yanayokuja hapo hapo mbeleni. Kwa hiyo niwahamasishe tu walimu sana kambini Nyarugusu wapende sana kufundisha kupitia njia za kiteknolojia. Wao wanaandaa katika mashule yao ambapo kunapatikana hii INS, huduma ya INS, wanaandaa vipindi vyao, wanafundisha wanafunzi kupitia matablet. Na pia kwa jamii, jamii nayo nipende sitoiacha nyuma, nipende tu kuirai iwe inakuja kufanya research zao. Wao wanakuja kama ni kuchaji kompyuta zao, simu zao, wao wanafika tu, tupo hapa kwa ajili yao, kwa maana shule lipo katika jamii na linafaa hata lihudumie jamii. Kwa hiyo inatakiwa nao wao wanafika kwa muda ambao uliopangwa kwa jamii, hususan ni saa 6 mpaka saa 7 na saa 11 na dakika 5 mpaka saa 12. Wao wanakuja kwa muda huu kupata research zao, kufanya research zao na hata kuchaji vyombo vyao. Itakuwa ni vizuri sana. Asante.
Mtazamaji wa kwetu, nafikiri umekwenda kupata ushauri aliotoa mwalimu wa tableti kambini Nyarugusu kwenye shule la Amitie. Nafikiri umekwenda kupata mengi kuhusiana na shule la tablet au usomaji wa teknolojia kama alivyosema, na nafikiri nisikuchoshe sana, kipindi chetu cha maisha na maendeleo nafikiri kimefika tamata ya kwake. Ulikuwa nami niite Elo William, na tulikuwa tukishirikiana na mwalimu huyu ambaye anafanya kazi kwenye tablet shule la secondary Amitie, na niseme tu ajitambulishe jina lake kwa mara ya mwisho lipate kumsikia. Na
Sawa, kwa majina kama nilivyokwisha kujitambulisha mwanzoni, naitwa Iobya Roger Matias, ni mwalimu katika shule la Amitie kitengo hichi cha INS, maarufu sana hupenda watu kutuita makochas. Asanteni.
Na mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami niite Elo William, na nyuma ya kamera tupo naye Hari jina maarufu Genius.